Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Na bila shaka nachukua fursa hii kuweza kumkaribisha Padre Mkurugenzi, Padre George Mwaniki, ambaye atakuwa anatufundisha mengi kuhusiana na katekisimu asubuhi. Na siku ya leo tutakuwa tunaangazia zaidi sakramenti ya kitubio ama sakramenti ya upatanisho. Hujambo Padre?
Asijambo bwana Subani, sijambo.
Sijambo.
Imekuwa siku nyingi bwana.
Kwa hakika.
Lakini tupo, tumekuwa tukifuatilia mambo pana pale. Hata ingawa tuja kwa hapa studioni Lakini bado tuwashiriki katika kuendeleza injili ya Kristo kupitia kwa kifaa hiki cha kipekee sana Radio Maria Parokia ya hewani Hakika hakika Kwa shukuru na kuwapongeza wasikilizaji wetu popote pale walipo wanatupata.
Ukweli. Lazima tujenge taifa. Karibu.
Kwa kuwa kwa familia yetu kutujali, kutakia mema, kutuombea na kufana nasi kwa jambo moja au nyingine. Mungu Mwenyezi azidi kutuneemesha. Kwa sasa basi tumkaribishe katika awamu hii tunapogawana mafundisho ya Kanisa Takatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi na Baba wa huruma, ni katika upendo wako unatupatanisha nawe pale unapojalia msamaha wa dhambi zetu. Jalie tuwe wepesi wa kukiri dhambi zetu na kuomba msamaha kwako, ndio wema wako uweze kuturejea na tuweze kuyaisha yaliyo mapenzi yako, basi furaha yetu iwe timilifu. Tulinde, tukinge, uwe nguvu yetu hasa dhidi ya mwovu shetani na majaribu na malaika wake wa uovu. Wewe unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa wa Mungu, wasikilizaji na wale ambao mnatufuata kupitia mitandaoni, huwa ni furaha yetu kila wakati tunapogawana kwa pamoja wema wa Mungu, hasa kupitia kwa mafundisho ya Kanisa Takatifu Katoliki. Na tulikuwa tumeanzia kuongeleshana ama kufundishana kwa sakramenti ya kitubio, lakini kidogo kukawa na lile jambo ambalo lilitokea ama yale mafundisho ambayo yalitokea, na kwa wengine ikawa ina changamoto. Ikawa basi ni vizuri kufuatilia yale ambayo kwa ule wakati ilikuwa labda inatishia wengine hasa imani yao, na tuamini kwa sasa sote tumesimama imara, tumeelewa na tumefuatilia uelekezo wa maskofu wetu kuhusu haya mambo yote. Na kabla tujaingia basi kwa awamu ya leo, kuna wale ndugu yetu ambao walikuwa wametaja kitu fulani lakini hawakuwa wameweza kujibiwa, kwa sababu hapa Radio Maria twadhamini maoni ya kila mtu, twadhamini swali lako, twadhamini mchango wako, na hivyo basi hatuwezi kuacha nyuma.
Naam.
Bwana Subani, sijui kama kunalo swali ambalo tulikuwa tulijibu na tujalijibu kabla tujaendelea.
Kutokana na sakramenti ya kitubio ama upatanisho, kulikuwa na huyu alikuwa anasema kwamba yeye tangia abatizwe akiwa class 6 ama darasa la 6 hadi wa leo yupo kwenye chuo kikuu, hajawahi apata ama kupokea sakramenti ya kitubio ama maungamo, na vile vile ameweza kusahau ile sala ya toba.
Pokea. Ile sala.
Alikuwa naomba aweze kusaidiwa vilivyo.
Sawa basi hilo nitaliweka kwako wewe kwamba tutaweka nakala yake kwa mtandao wetu wa Facebook. Kwa hivyo kama ndugu yetu anaweza kufuata kwa Facebook, na tuwaomba sana aweze kufuatilia pale.
Naam.
Kwa sababu hata tukifundisha hapa kwa redio huenda asiwe na mahali pa kunakiri. Basi tunaweza kumwekea pale. Lakini tukumbuke kama vile tulisema pale siku wakati mwingine kwamba sala si kitu cha kusoma pale kwa kitabu, hapana.
Ukweli.
Kwa hivyo hata kama utampea ile nakala, itakuwa vizuri yeye mwenyewe achukue muda wake kuingiza ama kuitafakari kwa undani.
Naam.
Hivyo basi atakapokea ile sakramenti ya kitubio, hatakuwa akinukuu yale ambayo aliyasoma, bali yale maneno ambayo atakuwa yanatoka kinywani mwake hakika atayamaanisha.
Okay. Naam. Naam.
Na sasa ile ndio itakuwa hakika utimilifu wa ile sakramenti.
Sakramenti. Naam.
Kwa hivyo asiwe na wasiwasi, tunaweza kumkumbusha hayo, lakini ni vizuri hivi tukumbushe wapendo wa Mungu na wasikilizaji wote.
Wakati mwingine huwa anasema hivi, dhambi ni uchafu, lakini uchafu ambao unapata mioyo yetu kama vile uchafu unapata miili yetu. Na kweli ni kwamba iwapo umechelewa kuoga ama umekuwa mzembe kuoga, sasa ule uchafu unakolea kwa ngozi yako, unazidi kuongezeka, na vile unazidi kuongezeka ndivyo unazidi kuogopa kuoga.
Ukweli.
Kwa sababu wakati mwingine labda utaraji hata kusugua hata kwa brush ama kitu kingine ama kitu ambacho ni kigumu niweze kutoa ule uchafu.
Uchafu.
Kwa hivyo huwa ni vizuri sana, wapendwa wa Mungu, usikawie kama hujapokea sakramenti ya kitubio. Maanake unapozidi kukawia, dhamira yako nayo kidogo inazidi, tuseme ina huwa sisemi haikufi, lakini afunikwa. Wakati mwingine mwovu shetani anakudanganya, asi maisha inaendelea, jione acha wewe na kitubio, lakini maisha inaendelea. Lakini sasa yule mwovu shetani ndiye anapiga makofi anasema, ah, huyu ni wangu, huyu atasisumbuani na yeye. Kwa hivyo tuwe waangalifu sana tuingie katika huo mtego wa kukawia muda mrefu kama tujapokea sakramenti ya kitubio.
Kitubio.
Mama Kanisa amesema tusichukue angaa mwaka mmoja ama tuchukue like nakumbuka tukifundisha hayo kusema kwamba huwa hata ni hatia chukua mwaka mzima kama hujapokea sakramenti ya kitubio.
Naam.
Lakini hili jambo ama ule uelekezi watolewa ama ulitolewa kama wakati labda kulikuwa na ile changamoto ya kupata ile sakramenti. Na vile vile malipizi ambayo ilikuwa yatolewa wakati mwingine ilikuwa inachukua muda kitambo ikamilike. Lakini kwetu sisi watu wa nyakati hizi si mambo na mwaka hasha.
Naam.
Lakini punde tu ruhusu dhamiri yako iwe safi kiasi kwamba unapotenda dhambi unahisi ule uchungu ama unaona ule uchungu na unataka kuharakisha uweze kuondolewa ile dhambi haraka iwezekanavyo.
Dhambi. Naam.
Kwa hivyo ikiwezekana chukue hata huo mwezi mzima, ukipata tu nafasi pokea sakramenti ya kitubio.
Ya kitubio.
Huwa ni inakuwa kwako rahisi, na vile vile malipizi ambayo unatolewa inakusaidia katika kuimarika kiroho. Maanake sio tu kutubu dhambi na ujaliwe msamaha, hapana. Hili ni jambo ama ni tendo moja la kiroho. Is one of the acts of one of the spiritual activities, isn't it?
Spiritual work.
Kwa hivyo pale unapo yes.
Naam, works of mercy.
Kwa hivyo pale unaposhiriki sakramenti ya kitubio, pale unapotolewa ama unapoelekezwa na padri, pale wewe mwenyewe unapopiga magoti pale unasali, pale labda unatenda yale malipizi ambayo ulitoaliwa, inakusaidia kwa mara mbili. Inakusaidia kwamba sakramenti ya kitubio inahitimika, lakini vile vile katika kushiriki ile sakramenti maisha yako ya kiroho inaimarika sawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo hilo tendo angali nakupa nafasi ya kukaribiana zaidi na Kristo.
Na Kristo.
Manake pale unapochunguza dhamira yako, unapochunguza, chunguze tu, basi mwenyewe unaimarika katika uhusiano na Kristo. Maana unatambua udhaifu wako, hivyo basi unakuwa mwangalifu, ndio unaweza kutambua zile jinsia ambazo labda unajipata umekosea, na basi anga unakuwa tuseme venye turudie tena, unakuwa mwangalifu kwamba usiweze kurudi katika ile dhambi tena.
Tena.
Kwa hivyo tuchukulie hiyo sakramenti na tuweze kuitumia kama ilivyotwaliwa.
Aha.
Kwa hivyo ndugu yetu, uzuri ni kwamba kwa sababu sasa hilo jambo umelisikia, karibu sana pokea sakramenti ya kitubio.
Naam.
Ndugu yetu Subanisa atakuwekea hiyo formula hapo, na basi utaweza kuitumia, na ni vizuri atangaa, kwa sababu ndio kwa muda sana.
Naam. Naam.
Hata kama ni mwalimu wa dini, muone akufundishe, akukumbushe mambo mawili matatu, ama hata padre mwenye ako karibu na wewe, maana yake wenye walioko karibu na wewe wataweza kufana nawe kwa jambo hilo.
Naam.
Asante sana.
Naam. Vile vile kulikuwa na huyu alikuwa anauliza, okay, naomba padre anisaidie niweze kuelewa. Wakati mwingine unapoenda kwenye sakramenti ya kitubio, mara nyingi ile toba ambayo tunafanya ama tunapewa ile penance ni kwamba tusali maybe Baba Yetu mara tatu ama Salamu Maria mara tatu. Wakati mwingine unapewa sala tofauti. Je, desturi ni gani?
Sasa lile naomba awachie mapadre. Wakati mwingi kama vile nimesema, kunao sala ambayo padre atakutolea.
Naam.
Na ndio hii sababu ni unatakiwa utaje dhambi zako vile zilivyo pasipo kuficha chochote. Kwa sababu kila sala ina vile ambavyo inakuimarisha kiroho.
Naam.
Aha. Kuna jambo fulani ambalo padre atakuweza, kwa sababu gani akakwambia usali ile sala? Kwa sababu gani akwambia usali rozari kwa mfano? Kwa sababu gani akwambia labda usali sala Baba yetu uliye mbinguni? Kuna jambo fulani ambalo angetaka ulitilie mkazo katika ile sala, ndiyo uweze kupata neema kwa ajili ya zile dhambi ambazo umejistaki nazo.
Naam.
Kwa hivyo hilo laendanisha na tuseme tu asisumbulike na hayo, ama ni kwa nini nipewe hii sala, kwa nini sipewe ile sala? Lako ni hili, jiulize, nimekuwa mwaminifu katika kujistaki mbele ya Mungu kwa ajili ya dhambi ambazo nimezisema? Iwapo basi umesema zote, ile sala ambayo utapewa ni Sawa, yale malipizi utapewa basi yatekeleze. Na hata ukienda uwe na ile dhambi yenye ulikuwa umefanya pale mwanzoni, alafu upewe malipizi tofauti, usishangae.
Naam.
Kwa sababu wewe pia ni mtu tofauti.
Naam.
Unaimarika kila wakati, unabadilika kila wakati, na mahitaji yako vile ya kiroho yabadilika kila wakati. Dhambi zinaweza kuwa zafanana, ni zile ulikuwa umezifanya wakati mwingine, lakini kwa sasa kwa sababu ulikuwa umepokea sakramenti wakati mwingine ama malipizi ulikuwa umepokea wakati mwingine, sasa kumbuka wewe ni mtu tofauti.
Naam.
Siku mbali sana, lakini kidogo kuna kitu ambacho kimebadilika. Maanake ili mradi siku imeisha, ili mradi umepokea sakramenti leo, unaipokea hata siku nyingine labda ya wiki moja, wewe ni mtu tofauti.
Naam.
Hata mambo yako, yani your level ya kiroho, yani kiwango chako cha kiroho pia kimebadilika.
Naam.
Kwa hivyo usishangae kwa nini nimepewa sala tofauti.
Tofauti.
Sasa pale ni mambo ya padri na uelekezo wa Roho Mtakatifu, Asante.
Naam. Na vile vile kuna hili swali ambalo wengi wamekuwa wakiuliza, hasa wale ambao si waamini wa kanisa Katoliki, wale ambao wanapendeza na mafundisho haya.
Aha. Mhm. Aha. Mhm.
Aha.
Tuwakaribisha sana.
Naam.
Mhm.
Huwa wanauliza mara nyingi, pengine wangependa kushiriki ama kupokea sakramenti ya kitubio.
Mhm. Mhm.
Lakini wanashinda wataanzia wapi? Je, wanaruhusiwa?
Ataanzia. Tulisema hivi tulipokuwa tunaanzia, labda wengine hawakuweza kutufuatilia, ni kwamba sakramenti zetu zote saba kuna uwiano fulani ulioko.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo kuna continuity iko pale.
Naam.
Tukasema kwamba kiini ya hitimisho ya sakramenti zote ni sakramenti ya Ekaristi.
Mhm. Ekaristi. Naam.
Kwa hivyo zote zaanzia pale. Kwa sababu tumesema sakramenti zote mwanzilishi ni Yesu mwenyewe.
Naam.
Sakramenti zote zipo katika maandiko matakatifu. Aha. Na kama basi mwanzilishi ni Yesu, uwepo wake kati yetu uko kwa njia sawa, uko kwa njia tofauti, manake uko katika umoja wetu kama Wakristo, uko katika maandiko matakatifu, lakini kwa njia kipekee sana upo katika sakramenti ya Ekaristi. Na hivyo basi sakramenti zote zinaanzia hapo kwa Ekaristi na zinatimilikia hapo kwa Ekaristi. Waona? Sasa wakati tunapokea sakramenti ya kitubio, kabla tuanze kupokea sakramenti ya Ekaristi, watu pokee sakramenti ya kitubio. Sawa sawa?
Ukweli.
Atupokee.
Atupokee.
Kwa hivyo kuna uwiano fulani ulioko kwa sakramenti ya kitubio na sakramenti ya Ekaristi.
Ekaristi. Naam.
Tuseme hivi, tunapopata, tuanzie labda pale mwanzo tulipoanzia kwa kutaja tu juu juu. Tunapopokea sakramenti ya ubatizo, tunajaliwa neema za kimungu.
Mhm.
Sawa?
Okay.
Na zile neema za kimungu ni kwa sababu tunasafisha dhambi zetu. Ni kama vile tumesoma jana katika ile injili tulisoma. Yule ndugu mwenye alikuwa anaokoma anaambiwa na Yesu, anauliza Yesu, ukitaka nitakase, sio?
Ukitaka nitakase. Naam.
Na Yesu akasema nataka takasika.
Naam.
Sawa? Kwa hivyo katika kupokea sakramenti ya ubatizo tunatakasika.
Naam.
Lakini tunatakasika vipi? Kwa sababu ya kupenda kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Na je, sisi wenyewe kama wanadamu tunaishi yule utakaso? Twajaribu sawa, lakini wakati mwingine unajipata kwamba tunafeli. Lakini kwa sababu Mungu ndiye anataka tukae katika utakaso, ndio anatujalia nafasi ya kumrejea tena kwa kukiri kwamba nahitaji ule utakaso. Sio kwa kutushita tena. Yaani pale mwanzoni sawa alikuja kama hatujamkaribisha kwa sababu anatupenda.
Naam.
Lakini sasa kwa sababu ni vile Mtakatifu Paulo anasema vizuri sana, wakati hamkujua. Sawa? Lakini kwa sasa kwa sababu mnajua na waamuru. Tumepopokea sakramenti ya ubatizo, tumetakaswa, tumetakasika, sawa. Lakini pale tunafikia wakati wa kufanya maamuzi, kwa sababu sheria na amri za Mungu tunazielewa. Sasa ni juu yetu kudumisha ule utakaso tulioupata, na kwa sababu huu utakaso tunaupoteza kupitia dhambi, ni basi tunakuja mbele ya Mungu ndio tutakaswe tena, na tunapotakaswa tena tunamwendea kwa sakramenti ya Ekaristi, anatupa nguvu ya kuishi ule utakaso. Kwa hivyo ndugu zetu wale ambao labda hawashiriki sakramenti ya Ekaristi, itawawia vigumu kupokea ile sakramenti ya kitubio.
Kitubio.
Lakini niwaambie hivi, huenda wasipokee kama sakramenti, lakini mwanadamu yeyote yule ni vizuri kuweza kuchunguza dhamira yake. Anapochunguza dhamira yake, basi aweze mbele ya Mungu kujistaki, na anapojistaki basi aombe uelekezi. Na wale ndugu zetu ambao wangetaka tuelezane haya zaidi, ingekuwa vizuri tunaelezana moja kwa moja na mtu binafsi, kwa sababu changamoto za huyu ni tofauti na za yule mwingine.
Na mwingine.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo mtu akija kwa ofisi usiwezi mfukuza na mwambia wewe si Mkatoliki, wewe Na wewe tutafikia tu naye vizuri sana pale kwa ofisi ya parokia, ama padre mwingine yote yule ataweza kufana na yeye katika changamoto zake. Lakini tukumbuke hivi, hili jambo sikuanzia nalo, na labda ni kwa sababu hatukuwa tuingie katika sakramenti, ni venye tu hili jambo lilikuja la sakramenti ya kitubio na tukaona hata hatutaliwachia katikati. Ni kwamba sakramenti na mambo mawili ya maana sana. Hiyo jana ulikuwa unaelezea haya mambo, kuna ile kitu tunaita form na kuna tunaita matter. Unakumbuka hayo ukielezea hayo jana? Ni jana ama ni juzi? Nikusikia ukiuliza hilo swali, wapendwa wa Mungu, si ndio? Sasa katika sakramenti ya kitubio kuna kule kutaja dhambi zako. Sawa sawa? Hiyo ndio the matter. Na kuna kule kuondolewa dhambi, ile tunaita kwa kizungu absolution na padri.
Absolution.
Sasa ile ndio the form. Ile sala ambayo yatolewa na padri ndio ambayo inahitimisha sakramenti ya kitubio. Huyu ndugu yetu ambaye hapokei sakramenti ya Ekaristi, hata kama atatoa ile atajistaki mbele ya Mungu kwa kutaja dhambi zake, mimi sitakuwa na uwezo wa kumuondolea dhambi zake. Tuko pamoja? Sitakuwa na uwezo. Lakini labda akija yeye binafsi tutaweza kujua vile ambavyo tunaweza kusaidiana, na ndio aweze kuwa mwangalifu, ndio asikae tu yule tu ako tu amekata matumaini ya utakaso. Sawa sawa. Tujue vile tunaweza saidiana, lakini katika hali binafsi.
Naam. Binafsi.
Lakini kama sakramenti, narudia tena, kama sakramenti siwezi kwa sababu hili tumesema ni jambo la aina gani?
Naam.
Yule ndugu alisema ukitaka, yeye mwenyewe ndiye aliambia Yesu. Kwa hivyo lazima hapa mtu atake. Kama hutaki, Kristo hawezi jisurutisha ama kukusurutisha niweze kupokea ile sakramenti. Sawa sawa.
Naam. Lazima uchangie.
Asante. Hakika lazima uchangie. So unakumbuka ule usomi wetu ule wa Mtakatifu Agostino, unaokumbuka? He who created you.
Without you cannot save you without you.
That is very good.
Lazima uchangie.
Hakika. He who cleanse you of your sins at that time originally cannot recleanse you unless you participate in your recleansing.
Wow.
It is as simple as that. Kwamba lakini tunafurahi sana kwamba hili jambo kwa sababu Subanis, wajua si vizuri kuongea mambo mengi sana, lakini jambo moja ambalo twaliongea twalifuatilia na kwa undani kivi kwamba yule ambaye tunaongea na yeye limemuingia vizuri, amerithamini. Aha. Tukumbuke hivi, tulisema sakramenti ya kitubio utimilifu wake ni ule uchungu ambao mtu anauona kwa sababu ya dhambi. Sasa ukija mbele ama ukienda mbele ya padri, hata hapa mbele ya askofu ama baba mtakatifu, ama upokee sakramenti ile kila siku, lakini usipokea tu kwa sababu ni mtindo, basi haitakusaidia vyovyote.
Naam.
Maana inamaanisha kwamba katika ile sakramenti hamna uaminifu kwako.
Naam.
Lazima mwanzo uhisi uchungu. Na ndio tulisema tukianzia pale tukakumbuka yule ndugu yetu ile hadithi ya baba mwenye huruma.
Naam.
Yule ndugu lazima mwenyewe amejichunguza, akajifikiria, nipo hapa nateseka, nala na nguruwe.
Mwana mpotevu.
Ndio huyo sasa. Yeye mwenyewe ndio alihisi uchungu wa kile ambacho anakipoteza. Okay? Na kile ambacho anakipoteza ni furaha ya uhuru wa wana wa Mungu. Huyo ndio dhambi inatufanya tuwe hatuna uhuru wa kumwendea baba yetu kwa sababu tunahisi uchungu wa zile dhambi, na punde tu tunapokili anaweza kutusafisha, basi tunamwendea na hakika anaweza kutusafisha na kuturejeshea neema yetu.
Naam.
Sijui kama kuna jambo lingine ambalo labda ungetaka tuligusie. Unajua hii sakramenti venye tu tumeanzia, nimetambua kwamba tunahitaji kuiongelea kwa uzito zaidi. Hakika hata nahisi kwamba hata yale ambayo nimeongea, unajua tuambiwa hivi Mtakatifu Tomaso wa Aquino, mwalimu wa kanisa, Doctor of the Church, mwalimu wa dini na wa kanisa, katika fikra zake na uelevu wake na tafakari zake aliweza kuandika na kufundisha mambo mengi sana, lakini alikuwa na nafasi ya kipekee sana na uhusiano wa kipekee sana na Yesu Kristo katika sakramenti ya Ekaristi. Basi katika sala wakati mmoja ndio huyu anajaribu kutafakari mambo ya kimungu, na kuna maono fulani ambayo alipata, lakini mpaka wale hamna anayetambua ni yapi aliyoyaona, kwa sababu alisemaje? Yale niliyoyaona nikilinganisha na yale nimeandika, yale niandika tu ni kama uchafu, ni kama tu sijui hamna kitu nimeandika. Lakini kwetu sisi ambao tuko kwa sasa hivi, haijalishi ni katika kanisa ama ni katika viwango vingine vyovyote, yaani mafundisho mengine yote yale, mafundisho ya Mtakatifu Toma wa Aquino, Tomasi wa Aquino ni ya maana sana na una uzito sana.
Lakini anasema baada ya maono aliona pale hakuna kitu. Baada ya kusikiliza baadhi ya michango ambayo imekuweko kuhusu sakramenti ya kitubio, nikifikiria yale ambayo nimefundisha, naona sijafundisha chochote. Mungu ni mwema. Ni kweli nahisi kwamba sijafundisha chochote, ama hata ingawa nimefundisha sawa, lakini bado nahitaji kufundisha zaidi. Na kwa sababu nilisema mimi ni mwalimu wa dini, sasa ni jukumu langu kuhakikisha kwamba sitaingia kwa sakramenti nyingine yoyote ile mpaka wakati tumehisi kwamba sakramenti ya kitubio tumeielewa vizuri na tumeipa dhamana iliyo yake, na ndio basi tutaweza kuendelea. Sawa sawa Bwana Subanis.
Naam.
Kwa sababu iwapo hatutapokea sakramenti kwa njia timilifu, basi sakramenti ya Ekaristi hatutaweza kuipata kwa njia timilifu.
Naam.
Na hivyo basi hata sakramenti, kwa sababu katika sakramenti ya Ekaristi basi huwa zinaoana moja kwa moja na sakramenti ya upadri. Sawa sawa?
Naam.
Kwa hivyo hata zile sakramenti zingine, hata sakramenti ya ndoa bado kidogo pia tutakuwa na mshikiri nayo iwapo hatutaelewa hii sakramenti vizuri.
Vizuri. Naam.
Kwa hivyo hilo jambo nalivalia juga kufuatilia kuhusu sakramenti ya kitubio. Hata ingawa itanichukua wiki mzima, nipo tayari. Sasa sasa basi kidogo tuchukue muda mfupi, alafu sasa tuweze kuendelea na fundisho la leo.
Naam. Naam.
Lakini kama kuna swali la tutaweza kuliacha.
Naam. Aha, labda kwako msikilizaji unayo nafasi ya kuuliza swali lolote kuhusiana na sakramenti ya kitubio ama tunaita sakramenti ya upatanisho ama maungamo. Unayo nafasi kupitia nambari zetu za mawasiliano 23405 ama uweze kutupigia simu hapa hewani 011 0002 009 na vile vile mtandao wa WhatsApp 0740566552. Wale ambao wanatufuatilia upande wa kijamii Facebook page Radio Maria Kenya - Nairobi, unaweza ukaacha ujumbe wako kwenye comment section.
Asante, asante wasikilizaji wapendwa, hakika Bwana yutukaribisha, ili mradi tu tumeitikia, tunahitaji kurudi katika zizi lake, manake huwa hatufukuzi, si ndio tunamgeuka wakati mwingine tukidhani kwamba tutaweza peke yetu. Na ndio basi maana ya sakramenti hii, pale udhaifu wake wanadamu umetuelekeza tukatenda dhambi, lakini anatupa nafasi ya kuweza kumrejelea tena kwa kuomba msamaha kwa ajili ya dhambi zetu. Basi sijui kabla hatujaanzia, kuna hili jambo ambalo tulikuwa tumelizungumzia. Kuna mtu anasema ati anapokupa maombi ya penance ukaombe. Je, hayo maombi utakuwa ukiomba baada ya kupokea mwili wa Kristo wakati wa misa au kuna maombi tofauti? Ni vizuri tuseme hivi, hata ingawa tuko tumefika hapo, lakini kwa sababu ameuliza ni vizuri tuweze kumjibu. Ni kwamba yale malipizi ama ile penance ambayo unapewa na padri lazima uyahitimishe. Is one of the conditions. Lazima uyahitimishe ndio tuseme kwamba ile sakramenti imekamilika.
Imekamilika. Naam.
Kwa hivyo unayafanya haraka iwezekanavyo, hata ikiwezekana papo hapo tu penye umepewa ile malipizi. Kwa mfano, kuna jambo fulani ambalo uweze kulifanya, kuna sala vile vile, kuna sala ambayo umeongezewa, labda lile jambo ambalo unaambiwa uweze kulifanya, huenda labda hauwezi kulitenda pale, lakini unatia juhudi na kuhakikisha kwamba unalitenda haraka iwezekanavyo.
Iwezekanavyo.
Lakini kama ni sala, ikiwezekana ni vizuri uweze kuisali pale pale, ni zidi kukuneemesha kujiepusha kurejea katika ile dhambi.
Pale pale. Naam.
Kwa hivyo huyu ndugu yetu mwenye ameuliza hilo swali ilikuwa ni vizuri uweze kama ni sala ile ambayo ulikuwa umepewa ni sawa, ile sala isali haraka iwezekanavyo, ikiwezekana papo hapo. Na kama kuna jambo lingine ambalo unataka kulifanya, basi fuatilia na ulifanye vile vile haraka iwezekanavyo, ndiyo sakramenti hii iweze kuafikiana. Basi wapendwa wa Mungu, nakumbuka vizuri sana tulikuwa tunachambua ile sala ya ambayo padri, ile absolution prayer ambayo padri anatutwalia. Manake sababu tulikuwa tunasema vile ama tulifuatilia ni kwa sababu tulisema kwamba hata ingawa ule ama dhambi zetu twasisema mbele ya padri, si padri ambaye anatupa ule msamaha, si padri ambaye anatuondolea dhambi zetu. Na tukasema kwamba si kwamba twamsurutisha Mungu aweze kutusamehe dhambi zetu, na ndio padri huwa anasema Mungu Baba mwenye huruma. Kwa hivyo si mastahili yetu, na ile jambo ambalo twalisema kila wakati katika misa takatifu. Hata ingawa sawa tumejistaki, sakramenti hiyo tumeachiwa, sawa, mapadri kupitia kwa zile nguvu zilizotoaliwa kwa mitume wamepewa ule uwezo wa kufungua hapa ulimwenguni ama kufunga. Na sijui kwa sababu gani katika historia ya kanisa tujaisikia mtu ambaye amefungwa. Hata wale ambao wamefukuzwa kanisani, hatusemi kwamba wamefukuzwa na kanisa, wao huwa wanajifukuza, kwa sababu ni matendo yako, ni maamuzi ambayo yanakufukuza.
Yanajifukuza. Yanakufukuza
Wewe ndio unakata uhusiano wako na kanisa, kwamba hata ingawa uwezo wa kufunga upo, kanisa haitaki kufuatilia ama kutumia zile nguvu.
na kanisa.
Lake ni hili, kwa sababu ni ishara ya upendo na uwepo wa Mungu kati ya watu wake, yaani mwili wa Kristo. Aha. Basi wakati wote huwa ni kufungua, lakini ni kwa wale ambao wanabisha, ni wale ambao wanaomba kutakaswa. Lakini tukasema kwamba twalilia huruma ya Mungu, ndio tunasema hivi, Mungu Baba mwenye huruma, mwenye huruma, yeye mwenyewe ndiye aliyepatanisha. Kwa hivyo kama vile ambavyo tunasema katika kukirimani yetu kwamba it is his initiative, yeye ndiye huwa anaanzisha. Yaani yeye mwenyewe ndio anafanya ule utakaso uliopata katika ubatizo, ule utakaso uliopata katika ubatizo. Aha, hata baada ya kutenda dhambi unasikia kwamba umesumbuliwa, na basi unatia bidii uweze kuregeshewa ule utakaso. Basi yeye ndiye anayotutafuta ndio aweze kutupatanisha. Na pale katika kuhitimisha ile sala, padri anatukumbusha kwamba Roho Mtakatifu ndiye ametumwa katika ulimwengu kwa ajili ya kuondolewa kwa dhambi, naye anakuombea ama anaombea mtu mwenye kutubu yeye mwenyewe. Nani? Mungu Baba mwenye huruma. Ni mwanawe aliyekuja kwa kifo na ufufuko wa mwanawe akatusushia Roho Mtakatifu tupate kuondolewa dhambi. Yeye mwenyewe, narudia tena hapo, yeye mwenyewe akusamehe na kukupa amani kwa huduma ya kanisa. Nani anaye kusamehe?
Mungu Baba mwenyewe.
Mungu Baba na Baba wa huruma. Lakini pale tumekumbuka, hakupi tu ule msamaha in a vacuum, ati amekuja tu na amekupa msamaha mara moja, hapana. Ni mchakato, ni process fulani, eh? Hii process ndio hii sasa. Pale kwanza kabisa tunakumbushwa, kabla sisi tuweze kutubu, lazima kwanza kuna yule ambaye ametufungulia hiyo njia na kutupa ule uwezo, na ni Kristo mwenyewe. Pale Amekubali kutundikwa pale msalabani.
Naam.
Hiyo basi akatuvutia, ndio tuone huu upendo. Na ndio basi katika kuona ule upendo, yani ikiwa yeye mwenyewe anaona uchungu, hata kumbuka pale msalabani anaposali, wasamehe wajue wafanyalo, sio? Kama yeye anaona uchungu kwa ajili ya dhambi zetu, mbona sisi tuone dhambi kwa ajili ya uchungu kwa ajili ya dhambi zetu? Basi tunapoona uchungu tayari ndio hao sisi sasa tunakili kama ule mjamaa alikuwa pale, ah, kweli huyu mtu alikuwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Na katika sasa kule kukiri, basi tunashirikishwa matunda ama kile ambacho kinazaliwa pale katika ule msalaba. Na ndio basi tumesema msamaha hutoka kwa Mungu, na ndio tunaombewa msamaha, na vile vile tunaombewa amani. Kwa sababu gani? Katika dhambi hatuna amani. Dhamiri yetu ikawa ni chafu, basi we are restless. Hatuna amani. Lakini kuna wale ambao wana amani, wale ambao dhamiri zao wamezifunika hivi kwamba hawajali kwamba wako katika dhambi.
Dhambi
Na sasa ikifika pale, basi inamaanisha kwamba hata Mungu mwenyewe mdharau, na ndio Mtakatifu Yohana huwa anatuambia sasa tumemfanya mwongo, basi sisi nafasi yetu ya kuokoka inazidi kupungua, manake yule ambaye ni mwokozi na mkombozi hatumfuati. Naye padre anaongezea yale maneno yake. Na hapo tumesikia kwamba ni kwa huduma ya kanisa, kwa sababu hii sakramenti haitolewi na yeyote.
ya kanisa.
Inatolewa na nani? Sakramenti yenyewe inatolewa na nani?
Yesu
Yesu, sawa, kupitia kwa nani?
kupitia kwa padre.
Kupitia kwa padri.
Naam.
Aha, na padri ametoa wapi huu uwezo?
Naam. Mama kanisa.
Mama kanisa, si ndio hivyo sasa? Ni ile tunaita succession, apostolic succession.
Succession.
Waliotwaliwa zile nguvu ni mitume wenyewe. Nao wenyewe walipowekelea wengine mikono na kuwapa ile daraja, basi wakawapa ule uwezo.
Uwezo.
Padre vile vile katika actually wakati wa kupewa daraja lazima askofu hakika akutoa ile kile ama ile that faculty, it's called faculty kwa Kizungu, kwa Kiswahili sijui inaitwaje, ya kushirikisha ama ya kutoa ile sakramenti ya kitubio. Si kwa sababu umepata daraja eti sasa wewe sasa umepata ile, it's not automatic, eh? Lazima askofu mwenyewe aweze kukupa lile, na ndio basi tunasema kwamba yule mhudumu wa ile sakramenti ni nani? Tuseme, tunukuu maneno ya kanisa Katoliki, ya katekismu ya kanisa Katoliki. Kwa Kristo aliwakabidhi mitume wake huduma ya upatanisho, maaskofu walio waandamizi wao, mapadri wasaidizi wa maaskofu huendelea kutekeleza huduma hii. Kwa kweli ni maaskofu na mapadri ambao kwa nguvu ya sakramenti ya daraja wana uweza wa kusamehe dhambi zote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maana ya kwa huduma ya kanisa ni kwa sababu kwa hawa ambao wametukwa hili jukumu na mama kanisa.
Naam. Mama kanisa.
So nakumbuka hata wakati wa upadirisho, kabla ya kupata daraja, yule mwelekezi ama wakati mwingine mkurugenzi wa mito anaomba askofu, baba mpendwa sana, mama kanisa inakuomba uwateue hawa ndugu zetu waweze kupata nini? Daraja. Nani anaomba? Mama kanisa.
Mama kanisa.
Anaomba nani? Padri. Kwa sababu hili kanisa sawa ndio limemfanya askofu sawa, asi padri anaomba, ni askofu anaomba, limefanya sawa, lakini sasa pale ndio amekuwa mwandamizi wa mtume.
Askofu. Askofu.
Kwa hivyo pale alipo kanisa lipo sawa.
Lipo. Naam.
Sasa basi ndio tukasema basi ni kwa huduma ya kanisa.
Ya kanisa.
Naye padri mwenye anakutolea ile sakramenti, iwe ni padri, iwe ni askofu, iwe ni sasa pale ile ofisi sasa iko sawa.
Naam.
Basi ndio anasema nami nakuondolea dhambi zako, nami nakuondolea dhambi zako. Hafikishi hapo. Kwa sababu hakuondolewi kwa uwezo wake.
Naam.
Hakuondolewi kwa nguvu zake. Ni kama Mtakatifu Petro na Yohane pale walipokuwa wanaingia pale wakampata yule ndugu wetu ambaye alikuwa pale langoni anaomba kila wakati. Fedha hatuna, dhahabu hatuna. Lakini kwa jina la Kristo aliyefufuka, simama uweze kufanya nini?
Kutembea.
Kwa jina la nani? Juzi tumesherehekea sikukuu ya jina tukufu la Yesu.
Naam.
Sio?
Naam.
Sasa hapa ni kwa jina la Utatu Mtakatifu.
Mtakatifu.
Hasemi tu kama vile wajua, kama tutatoa baraka tunasema Mungu Mwenyezi awabariki. Baba, hatusemi jina. Kwa sababu tumesema Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapa tunasema kwa jina.
Naam.
Kwa sababu hii ni sala ambayo tunaitoa kwa Mungu Mwenyezi. Wewe ambaye umejistaki mbele yake, sawa? Kupitia kwa mhudumu wa kanisa lake takatifu, kwa uwezo ambao alijaliwa kupitia kwa daraja aliyoipokea, basi anazidi kuomba kwa ajili yako kwamba uweze kusamehewa zile dhambi zako. Hata vile vile anapokea sakramenti huwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo nami nakuondolea, sio kwa uwezo wangu, bali ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yaani huyu Mungu Baba mwenye huruma ambaye ametupatanisha kwa kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, wapendwa wa Mungu, tunapojistaki mbele ya Mungu, yeye mwenyewe ndiye anatujalia msamaha, maanake ndiye aliyetutakasa. Hata ingawa tulipata sakramenti ya ubatizo katika kanisa, sawa, padre ama shemasi ndiye aliongoza ile sakramenti, ndiye aliyekuwa mhuduma ile sakramenti, ule utakaso unatokana na Mungu, maanake hili kanisa ni mwili wa mwanawe, yani Kristo Yesu aliye Mwokozi na mkombozi wetu. Naam. Hili jambo tulisema na nitaomba tena kuweza kulirejea ni kwamba katika kule kuungama dhambi zetu huwa ni kama kujifunua. Yaani unapomwendea daktari, usipomwelezea ninahisi hivi, labda ninaumwa na hapa, labda ninakohoa, labda nina hili, basi hatajua ni kipimo gani ambacho atakupa. Unapoenda mbele ya Mungu, hata ingawa anajua, angetamani wewe uwe mshirika katika wema na neema anazotamani kukujalia. Kwa sababu tumesema lazima kuwe na ushirika wako kwa ajili ya ukombozi wako. Lazima kuwe na ushirika wako kwa ajili ya utakaso wako. Hivyo basi unapoenda kwa padri, huwezi enda tu pale useme padri ati padre nisamehe kwa sababu nimetenda dhambi nyingi sana. Padri, naomba msamaha. Sasa dhambi hizi nyingi ni zipi? Kama mwenyewe hauwezi kuzitambua, basi inamaanisha kwamba aidha hujachunguza dhamira yako, ama labda hautajatambua dhambi ni zipi, na kama hujatambua ni zipi, basi inamaanisha utarejelea hizo dhambi. Hivyo basi huwa ni vizuri kujifunua. Na tulisema kule kujifunua hii ni ishara ya unyenyekevu, kwamba nimetenda hili, nimetoa ushuhuda wa uongo kwa mfano, nimechelewa kanisani kwa mfano. Yani unajiachilia, hili jambo ovu limetendeka katika maisha yangu na ni ovu, ukili limetendeka hakika, manake pale katika kule limetendeka ndipo inakuwa mwanzo wa wewe basi kuanza safari ya uponyaji. Haya basi tunasema hivi, kuungama dhambi au kujifunua hata kwa upande tu wa kibinadamu hutuweka huru na hutuhararishia upatanisho wetu na wengine. Kwa njia ya kujifunua, mmoja huangalia bayana dhambi ambazo ana hatia nazo, anachukua jukumu, na kwa jukumu hilo anajifunua upya kwa Mungu na kwa ushirika wa kanisa ili kuwezesha mwanzo mpya. Lazima dhambi zenyewe uzitaje.
Naam.
Katika kuzitambua basi inamaanisha kwamba ushakubali ni dhambi, kwa sababu usipozitaja uhakika haupo wa kutambua kwamba ni dhambi. Unaona? Kwa hivyo hilo ni jambo la maana sana, na ndio basi uweze kuzitaja hizo dhambi vitimilifu. Tuingie kwa jambo ambalo ni la maana sana sana sana. Lazima uwe na wakati wako wa kuchunguza dhamira yako. Mpendo wa Mungu, wengine wetu tuogopa kujichunguza sisi wenyewe. Wengine wetu tuogopa hata kurudisha fikra zetu nyuma kujiuliza ilikuwaje. Basi ile sakramenti haitatimilika. You've got to learn to examine your conscience in all sincerity. Kwa uaminifu. Unajua ndugu Subani, sijui kama nimekuambia hili eh? Unaona kuna pale tunapotoa ama tunapotaja dhambi zetu, kuna pale tunaongezea. Kwa hizi ambazo nimezitaja na zile ambazo nimezisahau, naomba msamaha, malipizi na msamaha, sio? Lakini neno ambalo kanisa limetumia ni nimesahau. Sio zile zikutaja. Kwa sababu wakati mwingine kuna zingine hatutaji, lakini nasema kwamba tulisahau
Tulisahau
mbele yetu ama katika mioyo yetu na fikra zetu na mbele ya Mungu, hata shetani, kwa sababu saa hizo unajua wakati mwingine afurahi sana wakati tunapotenda uovu eh? Basi tunajua hatukusahau, tumeogopa kutaja ama tumesema hii hata nikitaja nitarudia, mbona niitaje? Basi ile sakramenti si timilifu, kwa sababu katika ile sakramenti bado tena umedanganya. Afadhali usingeipokea ile sakramenti. Sasa kule ni karibu na kukufuru. Kwa sababu gani? Yadhania kwamba Mungu hatambui ile dhambi yako, lakini anaitambua. Angetaka ukubali ni dhambi katika maisha yako, angetaka ukubali kwamba una huo mzigo ama huo ugonjwa wa aina fulani na unataka utakaso wake. Kwa hivyo tuwe waangalifu sana tunapozitaja. Nilikuwa nataka kutilia mkazo kwa hilo kwamba tunapotaja dhambi zetu lazima tuwe waaminifu, wapendwa wa Mungu, na Kule kuwa uaminifu katika kule kuziacha dhambi, lazima tuwe tumezielewa, tumezikumbuka. Basi tunahitajika kuchukua muda wetu kuchunguza dhamira zetu. Kuchunguza dhamira ni vipi? Amri za Mungu twazijua, mafundisho ya kanisa twayajua. Basi unachunguza ni lipi ambalo nimelitenda kinyume na haya ama hizi amri za Mungu na haya mafundisho ya kanisa. Ni lipi ambalo nimelitenda? Unapojiuliza yale maswali, hakika basi utaweza kujua kwamba aha, nikahudhuria misa, labda nilichelewa, nikahudhuria misa, fikra zangu hazikuweko pale. Kwa hiyo basi kuweza kutimiza ile amri ya tatu, aha, ndio hiyo mimi nikamwongelea mtu mwingine vibaya ama nikaneganya kumhusu, basi ndio mimi sikuweza kufuatilia amri ya tano kwa sababu nimeua, kwa sababu nimeharibu uhusiano wake yeye na mwingine, ama hata wangu mimi na yeye. Sasa unachukua muda wako, ni muhimu sana kuchukua muda wako. Ndio pale unapofika pale hakuna kitu utasema umesahau. Kama ni kweli haukuchunguza, lakini hakika kama kuna kitu ulisahau, hata Mungu mwenyewe anajua ulisahau.
Ulisahau.
Kwa hivyo tutilie jambo hilo sana la kuchunguza dhamira. Sijui labda Subanista kwa vizuri tuweze kufuatilia jambo hilo kwa wakati mmoja, kwa kutilia jambo la kuchunguza hilo dhamira. Kuna baadhi ya vitabu ambazo huwa zinatusaidia sana kuchunguza dhamira. Zingine ziko beti ile tunasema kwa kizungu scrupulous, Lakini kuna zile ambazo kanisa imeruhusu, na zile kanisa imeruhusu ndio ambazo tuweza kutumia ndio tuweze kufuatilia na kukumbusha watu wa Mungu jinsi ya kuchunguza dhamira. Unapojistaki mbele ya padre, kwa Mungu. Nimesema mbele ya padre, lakini kwa nani? Kwa Mungu, kwa ajili ya msamaha. Hakika unatoa yale kwa uaminifu, Naam.
Naam.
Kuungama dhambi mbele ya kuhani ni sehemu ya lazima ya sakramenti za kitubio. Wenye kutubu wapaswa katika maungamo kuorodhesha dhambi zote za mauti ambazo wanazitambua baada ya utafiti thabiti wa dhamiri, hata kama dhambi hizo ni za siri sana na hata kama zimetendwa dhidi ya amri mbili za mwisho za Mungu, kwa sababu mara nyingi dhambi hizi hujeruhi sana roho na ni za hatari zaidi kuliko zile zilizotendwa waziwazi. Basi sijui wapendwa wa Mungu kama tufuatilie jambo hilo, ni vile tulikuwa tuelezea kwamba iwapo kuna dhambi fulani ambayo umedhania kwamba ni ya siri sana, umeogopa kuitaja, umeogopa kujistaki kwa ajili yake, basi inakuwa ni dhambi ya hatari hata kuliko zile dhambi zingine zote ambazo umezitenda. Hiyo dhambi ambayo unaogopa kuitaja na unabaki nayo inajeruhi moyo wako kwa njia ambayo ni kuu sana na ni kubwa sana, kwa sababu dhambi hii hujeruhi sana roho na ni hatari zaidi kuliko zile zilizotendwa waziwazi. Kwa hivyo zile ambazo ufikiria kwamba ni za siri, ni za siri sawa kwa watu, lakini sio za siri kwako wewe na kwa Mungu. Maanake yeye yuona pote. Na iwapo basi umekuja kwa uaminifu mbele yake, ukijua kwamba anajua yote, basi mwambie, sawa Mungu, unajua hili sawa, lakini najistaki kwa ajili yake, maanake sitaki kulirejelea, na maanake nahitaji neema ya kipekee kuweza kujiepusha nalo. Waamini wajibidishe kuungama dhambi zote wanazokumbuka bila kutia shaka kwamba wanaziweka mbele ya msamaha wa huruma ya Mungu. Wanaofanya vinginevyo na wanaoficha dhambi nyingine hawaweki chochote mbele ya wema wa Mungu unaweza kuondolewa kwa njia ya upatanisho wa kuhani. Kama mgonjwa angeona aibu kumwonyesha mganga kidoda chake, ni radhi, ama tabibu kidoda chake, basi tabibu hawezi kuponya kile asichokijua. Huu mfano ulikuwa unamtoa pale mbeleni, Lazima mbele ya Mungu tuje na muonyeshe madoda yetu yote, hata ile ambayo ni fiche, kwa sababu ni fiche kwa wanadamu, lakini mwenye tunaomba msamaha kwake ni Mungu, na yale madoda ya dhambi si fiche kwake. Wapendwa wa Mungu, tunapohitimisha sehemu ya leo, na waomba basi tumwendee Mungu kwa waziwazi, tumwombe msamaha kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini kabla tunaomba msamaha, basi tuweze kutambua ni dhambi ambazo tunaomba msamaha kwa ajili yake. Si kwambia Mungu nisamehe dhambi zangu tu, kiwholesale, hapana. Mwambie nisamehe dhambi hii na hii na hii na hii. Manake katika kule kutambua dhambi basi inamaanisha kwamba utaweza kujiepusha nayo, ndio usiweze kurejea katika ile dhambi, na neema utakayojaliwa na Mungu kwa maombi yako wewe mwenyewe na padri, hakika ataweza kupata nafasi kwako, manake umejitoa wazi wazi, umejifunua, na Mungu wa huruma basi atakupa ule msamaha unaohitaji.
Naam.
Kwa hivyo naomba tuweze kuhitimishia ama kusimamia kwa hapo, lakini jambo hili kwangu mimi naona ni la maana sana la sakramenti ya kitubio.
Ukweli.
Kwa hivyo tutaliendeleza zaidi na zaidi. Na huku wapendwa wa Mungu tukiwaomba wasikilizaji, jambo ambalo la kusumbua ama wakati mwingine haulielewi ama unakuwa na wasiwasi nalo, tafadhali tuelezee. Manake baadhi ya jumbe ambazo nimeweza kuzipata binafsi, sana sana hii sakramenti ya kitubio wengi tunaogopa, wengine hatuelewi, na ndio basi nikasema nitatilia mkazo. Kwa sasa ningekuwa nimemaliza, manake labda ingechukua masaa mawili tu, si ndio? Lakini nikasema siondoke hapa mpaka wote tuhisi kwamba tumeelewa hili jambo.
Ukweli. Hili jambo.
Kwa hivyo tafadhali, mpendo wa Mungu, kama kuna jambo ambalo labda hujalielewa usisite kuuliza. Na usiulize tu binafsi, uliza kwa redio, andika ujumbe mfupi, andika, uliza hilo swali kwa Facebook, uliza hilo swali kwa WhatsApp, kusubarisa kukumbusha nambari zetu.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Lakini basi tunapoaga tuwakumbushe kwamba sisi kama parokia ya Hewani huwa ni furaha yetu kwa wananyi wema wa Mungu, haswa mafundisho haya ya Mama Kanisa Katoliki. Lakini vile tutakuhitaji wewe haswa kwa mchango wako, kwa maswali, kwa kutupa motisha na vile vile kwa sala, manake lazima utuombee, manake hatuwezi peke yetu. Ni Mungu mwenye huruma atakayetuwezesha kuendeleza wajibu huu wa kipekee sana aliyotutwika. Na vile vile tutakuhitaji vile vile kama parokia. Hivyo basi usikumbuke, usisahau ile paybill yetu 320015, alafu pale unaandika jina lako, paybill yetu 320015, alafu unatuma kulingana na vile Mungu amekuwezesha, unaandika jina lako pale, na ndio tuweze kuendeleza hii ministry ya Radio Maria kwa ajili ya ukombozi na wokovu wetu sote. Mungu awaneemeshe, awalinde na wape ukakamavu wa kila mtu kujiitikia katika hali yake, uwezo wake, udhaifu wake, nguvu zake na mapungufu yake. Asante sana.
Amina. Labda kwa sababu ya muda, kuna baadhi ya maswali ameuliza, lakini muda tu ya radhi, tutaweza kuyashughulikia kwa sasa.
Hakika. Aha.
Lakini nimeweza kuna akili, najua kwamba wiki ijayo ukipata muda tutaweza kuyajibu.
Amena akili.
Na baadhi labda kuhusiana hilo la kuchunguza dhamira. Ni jambo ambalo tunastahili kulitilia maanani sana ili tuweze kuelewa.
Aha. Aha. Sawa basi tutalifuatilia kwa makini eh?
Vile vile tukiangalia sakramenti zingine, kuna zile sakramenti kama ya ndoa, ya Ekaristi, vinavyo vizuizi. Mtu anaweza jiuliza, je, sakramenti ya kitubio vile vile kuna vizuizi? Pengine tupokee mmoja kwenye laini za simu alafu tufunge.
Aha, aha, aha. Sawa basi. Ala. Sawa basi.
Okay. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello. Pole, sijui hatupatani ama vipi? Naomba tafadhali unapopiga uweze kupunguza sauti ya redio. Aha, nilikuwa nazungumzia jambo hasa kuhusiana na vizuizi vya sakramenti.
Aha. Na sakramenti eh? Aha, kwa sababu wengine aha, nimekuelewa eh. Hilo jambo basi tutaweza kulishughulikia juma lijalo eh.
Naam.
Tunaweza kulishughulikia. Huenda hatutakuwa na muda mrefu sana, lakini ule muda tutakuwa nao tutaweza kutumia kufuatilia hayo eh.
Naam.
Kwa hivyo ningeomba hayo maswali tu yote kwa pamoja tuweze kuyashughulikia. Si leo kwa sababu hatutaki kwa vyovyote vile kuingilia ratiba za hapa kwa redio eh.
Naam. Naam.
Lakini kuanzia Jumanne haya maswali tunaweza kuyajibu eh.
Naam. Ukweli.
Tunaweza kuyajibu. Kwa hivyo tunategea tu idhaa ya Radio Maria Nairobi, Radio Maria Kenya Nairobi, idhaa 107.3, na vile vile katika mitandao yetu ya Facebook, na wale ambao wanatumia app, kuna ile app yetu ya Radio Maria.
Asante.
Ukienda pale ufungua ile radio, unaenda pale on air, unateremka pale chini unapata Radio Maria Kenya. Basi ukipata Radio Maria Kenya pale Nairobi, lakini kuna zingine ziko pale bado Radio Maria, basi tuweze kufuatilia, kuelimishana, na ndio Mungu Mwenyezi awe kati yetu kwa mafundisho yake. Asante.
Pengine utufungie kwa sala.
Hakika, hakika. Basi upendo wa Mungu, tuwashukuru nyote ambao mmefuatana na sisi. Tuwashukuru nyote ambao mmeweza kuchangia kwa njia moja au nyingine. Mungu Mwenyezi azidi kutuneemesha, lakini zaidi azidi kulinda umoja wetu. Na kwa sasa basi tuombe wema na baraka zake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na tukae na amani.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.